Yes, karibu sana kutoka Dar es Salaam. Hii ni Faith Victory Radio na mimi ni Emmanuel Samuel. Kila siku ya Jumamosi saa 10 kamili na kuletea kipindi cha Kukwe. Kukwe tunakwambia kuwa kama wewe, lakini pia usisahau kwamba tutabadilisha dunia tukiiga mfano wako. Hii ni Kukwe, kipindi hewani kutoka Dar es Salaam. Kila siku tukiwa nawe katika safari hii ya kujua basi maisha yanaenda vipi, yalitokea wapi na mpaka mtu amekuja kuwa nani. Mimi ni Emmanuel Samuel tena, lakini leo niko na Janet Jimmy, atatueleza basi aliwezaje kuwa Kukwe au aliwezaje kuwa kama yeye. Karibu sana, naomba ujitambulishe kwa ufupi, wewe ni nani kwa mara ya pili na unafanya nini?
Asante sana. Mimi naitwa Janet Jimmy. Mimi ni mama, mimi ni mke, lakini pia ni muhamasishaji ama ni mtia moyo wa wanawake ambao wako kwenye hali ngumu ama wanapitia mambo mbalimbali, na hata wale ambao wako vizuri pia
Ndio. Ndio. Okay. Okay. Ndio.
tunawajaza na kuwajenga. Lakini pia ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji, natumika kwenye eneo la uimbaji.
Okay. Kwa ufupi, kwa nini Janet unaimba?
Ninaimba kwa sababu nina kipaji na ni kitu ambacho kiko ndani, nimezaliwa nacho.
Una kipaji? Okay. Okay.
Kwa hiyo ninaimba kwa sababu Mungu ameweka hiyo karama ndani yangu na ninafurahia kuimba.
Vipi kama ungekuwa una kipaji cha kuimba, kitu gani kingine ungekuwa unafanya?
Pengine ningekuwa rubani,
Kwa nini pengine?
kwa sababu sio rubani kwa sasa, na sikubahatika kusoma masomo ya urubani.
Okay. Okay, labda kwa kuanza Janet, ningependa kujua maybe historia yako ya uimbaji. Tumesikia kwamba wewe ni mwimbaji pia. Kwa hiyo historia yako ilitokea wapi? Ilikuwaje mpaka ukapenda kuimba?
Hili swali waga ni gumu, sijawahi kuweza kulijibu kwa sababu nilizaliwa nikiwa mwimbaji.
Ndio. Ndio.
Kumbukumbu ambayo nayo pekee, nimeanza kuimba tangu nikiwa mdogo. Watu wengi husema hivyo, na mimi leo nasema nimeanza kuimba tangia nikiwa mdogo, na nilikuwa naimba nikijisikiliza kabisa, na nafikiri watu ambao walikuwa karibu yangu, mama yangu, ndugu zangu, walikuwa wanakiona hicho kitu.
Okay.
Na nilipoenda shule sasa, kwanza masomo yangu ya sekondari, nafikiri huko ndo niliona kabisa kwamba nina kipaji na kilianza kuchomoza kutoka huko.
Okay. Ulishawahi kutamani kuwa kama mtu fulani katika eneo la uimbaji?
Yeah, nilishawahi kutamani kuwa.
Kwa nini?
Kwenye hatua za ukuaji lazima una mtu unakuwa unamwangalia. Kwenye kumwangalia ni obvious unataka kuwa, yani ningekuwa kama yeye. Lakini kadri muda unavyoendelea kutupeleka, unakuja kugundua kwamba unatakiwa uishi wewe, unatakiwa kuwa wewe na wewe mwenyewe, na hakuna mtu anaweza kuwa kama wewe.
Okay.
So hakuna venye unaweza kufanana na mtu mwingine.
Ni wakati gani ambapo katika safari yako ya uimbaji ulishaanza kuona kwamba from this time mimi nimekuwa kama mimi?
Tangu nilipoanza kuandaa albamu yangu ya pili, kuachana na ya kwanza. Ya kwanza nilikuwa nakuwa kama nilikuwa naimba kama fulani, lakini albamu yangu ya pili ilinipa changamoto kidogo, nikabadilisha mtazamo, nikaanza kufanya na kujua kwamba ni mimi.
Watu fulani. Okay. Okay.
Basically kwa sababu mara baada ya kujigundua kabisa, kuna mashindano nilishiriki, na baada ya kuyashiriki, kitu ambacho kilinifanya nisiendelee mbele, niliambiwa unaimba vizuri sana, lakini tunamsikia mtu fulani ndani yako.
Okay.
Nilikuwa nampenda sana Lady Jaydee.
Okay.
Kwa hiyo Kila mara nikiimba watu walikuwa wanamsikia Lady Jaydee. Kwa hiyo yale mashindano nilishindwa kuendelea mbele kwa sababu walikuwa wanamsikia Lady Jaydee badala ya kumsikia Janet.
Ulishindwa kuwa kama wewe.
Nilishindwa kuwa kama mimi.
Hongera sana. Lakini pia labda kwa ufupi utuambie, wakati wa uimbaji na mpaka hapo ulipofikia, maybe ni kitu gani kikubwa ambacho kimekuwa maybe kimekupusha au kimekusaidia au mafanikio gani ambayo umeyapata katika swala lako la uimbaji?
Yaani kwenye upande wa mafanikio siwezi kusema moja kwa moja nimefanikiwa hili na hili na hili. Lakini kuna vile vitu ambavyo automatically unaviona. Vinaweza visiwe ni vitu vya kushikika. Lakini mafanikio makubwa ambayo nimeyapata ni kwamba imenisaidia kujuana na watu wengi sana.
Ndio.
Imenipa mtaji watu. Na kukunye kuimba kumenisaidia mimi kuanza vitu vingine.
Okay.
Mfano kuimba ilinifanya nikaaminika kiasi kwamba hata kwenye swala langu la kuona ninafikia jamii ya wanawake ambao wanafanyiwa ukatili au wananyanyaswa ni ikanifanya kuaminika.
Okay.
Wakaona huyu ni mtumishi wa Mungu, kuna eneo fulani amegusa. Kwangu mimi hiyo ni kitu kikubwa na ni mafanikio, kwa sababu kwenye ndoto yoyote ile lazima uwe na watu. Kama hauna watu hamna venye tu unaweza fanikiwa.
Uimbaji ulikufanya uaminike.
Nilifanya niaminike.
Unadhani ni kwa nini uimbaji ulikufanya uaminike? Na maana ungekuwa unafanya mambo mengine yasingekuwa yanatia imani wewe kwa watu.
Kwa sababu hiyo ndo ilinifanya nikaonekana kwa watu.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndo iliweza kutia imani. Pengine labda ningekuwa nimekuwa signed kwenye kitu kingine, hiyo nayo ingenipa watu kuniamini kwenye namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni uimbaji kwa sababu ndipo nilikoanzia.
Okay. Naam, ulieleza kwa ufupi kwamba pia unafanya shughuli za wanawake, si ndio? Ya pengine labda ungetueleza imekaaje kaje hii?
Imekaaje kwa maana kwa nini wanawake?
Ya kwa nini wanawake labda?
Kwa nini wanawake? Ni kwa sababu it's a personal experience.
Ndio.
Personal experience kwa namna gani? Mimi kwanza mimi ni mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo wanasema hamna ambavyo unaweza kupenda wengine kama hujawahi kujipenda.
Kujipenda mwenyewe.
Na vile vile kwenye hata mambo mengine siwezi kumuongelea kwa mwanaume au siwezi kuingia sana kwenye jambo la kiume kwa sababu mimi sio mwanaume, lakini ninajua zaidi kwa wanawake kwa sababu mimi ni mwanamke na nina uzoefu wa nini mwanamke anakuwa anapitia na anakuwa.
Ndio. Anatakiwa afanye. Okay.
Ndio maana nimechagua kuenda kwenye eneo la wanawake. Na inspirational ilitokea, so inspirational moja kwa moja kusema hivyo, lakini ni kitu ambayo niliishi. Wakati nakuwa nilikuwa ninaona jinsi ambavyo wazazi wangu walikuwa wanaishi, na niliona kile mama yangu alipitia kutoka kwa baba yangu.
Unaweza kutueleza ni kitu gani cha msingi hasa mama yako alipitia mpaka ikakufanya useme hicho kitu?
Mama yangu mimi alikuwa ni mwanamke, na alikuwa ni mwanamke ambaye alijitegemea.
Ndio.
Alifanya kazi. Na unajua enzi za wazee wetu huko, wengi wanawake walikuwa ni watu ambao wanakaa tu nyumbani. Hawana shughuli zozote, wanamtegemea baba kwa kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo baba ndo alikuwa mtafutaji, anatoka aenda kutafuta. Lakini mimi niliona mama yangu alikuwa ni mtafutaji pia.
Okay.
Alifanya kazi. Alikuwa ameajiriwa kwenye shirika fulani.
Wakati huo baba anafanya issue gani?
Wakati huo baba yeye alikuwa ni bwana shamba, lakini vile vile alikuwa ni daktari wa mifugo.
Okay.
Baba akiwa daktari wa mifugo, mama yangu alikuwa anafanya kwenye shirika la utetezi wa haki za watoto. Alikuwa ameajiriwa kule. Kwa hiyo kwenye Hizo harakati mimi nilishuhudia mama yangu akipambana kwa ajili ya familia yangu. Achana tu na kuwa alikuwa ameajiriwa, lakini alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo. Alikuwa anafunga hizi, zamani tulikuwa tunaita chichili. Sasa hivi wanaziita tambi zile za dengu, lakini tulikuwa tunaziita chichili.
Okay.
Alikuwa anatengeneza zile, alikuwa anatengeneza supu ya makongoro anauza.
Wacha bana.
Alikuwa pia anakaanga samaki. Sisi unajua tumekulia Mwanza, kwa hiyo Mwanza kuna samaki wengi sana. Kwa mamangu alikuwa anatengeneza samaki. Kwa hiyo mimi nimemuona mamangu akipambana akihaso namna hiyo.
Akiwa kama mfano.
Lakini
Ngoja kwanza nikukatishe. Umemzungumzia sana mama yako katika upambanaji, tumeona akifanya mambo mengi sana, lakini kwa nini unasema hivi? Ina maana kwamba baba alikuwa hazingatii sana familia au ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukaona mama ana msukumo mkubwa sana kwenye familia?
wazazi wangu wameshatangulia mbele ya haki, wanapumzika. Sitaki kusema kwamba baba alikuwa hayuko responsible au alikuwa hajali familia.
Ndio.
Sitaki iwe hivyo moja kwa moja, kwa sababu na yeye alikuwa anahangaika analeta chakula nyumbani. Isipokuwa mimi niliona mama, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunakaa na mama.
Okay, mimi naomba nikukatishe kidogo. Nimeona ukizungumzia sana habari ya mama, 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 mama. Hatukatai kwamba mama alikuwa anafanya vitu vingi sana ulikuwa unaviona kwenye familia, lakini mimi ningependa kujua ni kwamba baba alikuwa hana mchango na familia au ulikuwa unamaanisha kwamba katika mazingira yaliyotokea ilionekana kwamba wanawake wengi walikuwa hawajishughulishi nyumbani, mama yako peke yake ndo alikuwa anajishughulisha, au ni vipi?
Umeniuliza swali zuri sana na nitakujibu hivi. Nilisema mwanzo kwamba kwenye jamii ambayo tulikuwa tumekuwa wakati huo, sio wanawake wengi walikuwa wanafanya kazi.
Yeah. Ulikuwa na wafanyakazi wa ndani.
Yaani sio wanawake wengi walikuwa wameajiriwa wakifanya kazi kutoka nyumbani alafu wanarudi.
Aha.
Wengi walikuwa ni tegemezi.
Ndio.
Kwa sababu hiyo basi, hiyo ikapelekea mimi, na hiyo sio wakati huo nilikuwa natambua, ni wakati huu ndio sasa ninatambua kumbe mama yangu alikuwa anafanya kitu fulani.
Okay.
Lakini pia haimaanishi kwamba baba alikuwa hana mchango afanye chochote kwenye familia. Hapana. Baba alikuwa anachangia kwenye familia na alikuwa anatuangalia kama baba na alikuwa anafanya majukumu yake.
Okay, sasa labda kwa ufupi, harakati zilianzaje za kuanzisha hiyo shughuli yako ya kusaidia wanawake? Ilianzia wapi?
Baada ya kuwa mama ameshatangulia na baba ameshatangulia, tulichukuliwa kama watoto. Kuna mtu tu mmoja alikuwa, kuna mdhamini ambaye alijitolea, yeye alikuwa anafanya kazi na mama kwenye hilo shirika, ambaye alituchukua sisi akaamua kubeba jukumu la kutulea.
Okay. Okay.
Baada ya kubeba jukumu la kutulea, niliona pia yeye akihangaika kuhusu harakati za wanawake pamoja na watoto ambao walikuwa kwenye mazingira magumu.
Okay.
Kwa hiyo ile ikanifanya nimekuwa kwenye hayo mazingira. Nimekuwa kwenye hayo mazingira, kwa hiyo ninaona. Lakini pia nilikuwa na experience na kuona wanawake wengine pia wakipitia hali za unyanyasaji na vitu kama hizo, jambo ambalo halikuwa zuri.
Okay.
Kwa hiyo iliniathiri mimi moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo nikatamani, natamani kumwona mwanamke mmoja ainuliwe, natamani kuona mwanamke mmoja akiwa amesimama, hata kama ni wengi wakiwa kwenye hizi vitu wanakuwa wanaharakati, lakini mimi nakuwa tofauti kidogo.
Ndio.
Mimi sio mwanaharakati, na ninaamini kwenye nguvu ya mwanamke, naamini kwenye nguvu ya mwanamke, lakini ninaamini kwamba mwanaume ni kichwa, kwa sababu ninaamini kwenye Mungu ambaye aliweka hayo matabaka ya kwamba mwanaume ni kichwa, na kama ni kichwa anatakiwa mwanaume apewe heshima yake, apewe heshima yake, lakini vile vile mwanamke ana nguvu zake na nguvu zake zisichukuliwe poa, kwa sababu tunaona wanawake kama Abigail ndio mfano mzuri ambao unaongelewa kila siku.
Ndio. Okay. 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 Okay.
Yeye alimtetea mume wake Nabali kwa Daudi, Ilikuwa Nabali auawe, lakini Abigail alienda kumkingia kifua. Kwa hiyo tunaona nguvu ya mwanamke ilipo.
Okay.
Kwa hiyo nguvu ya mwanamke iheshimiwe, lakini na mwanaume apewe nafasi yake.
Okay. Naam.
Kwa hiyo mimi niko kinyume tu na ukatili.
Okay. Asante. Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Faith Victory Radio, kipindi hewani ni Kukwe, tunakwambia kuwa kama wewe, lakini usisahau kwamba tutabadilisha dunia tukiiga mfano wako. Mimi ni Emmanuel Samuel na leo nipo na Janet Jimmy hapa anatueleza basi ni namna gani aliweza kuwa yeye au ni namna gani alitaka kuwa kama yeye. Basi nikirudi kwako Janet, nataka unijue kitu kimoja. Umeongea issue ya wanawake, nadhani imeeleweka vizuri zaidi, lakini nataka nijue kitu kimoja. Hivi kwa mtazamo wako Janet, unafikiri ni kwa nini wanawake wamekuwa ni watu ambao yani wanachukuliwa katika hali duni, na sijui ni kwa nini? Kwa mfano, utanielewa vizuri. Yani hata ukija kwenye ufaulu darasani unakuta namba za mwanamke ni chache, ushanipata za ufaulu wake.
Okay.
Lakini ukija tu hata kijamii, ushanipata, mwanamke ni mtu ambaye anaonekana anabebwa sana kwenye vitu vingi, umeshanielewa? Wewe kwa ufahamu wako unafikiri labda ni kwa nini?
Sitaki uweke kwamba wanawake wanaonekana ni duni.
Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu moja, Janet, najua wewe umesoma sekondari, kulikuwa kuna vitabu tukisoma. Yaani ukisoma unaulizwa, mtu ambie nafasi ya mwanamke imeonekanaje kwenye jamii? Utasikia ni jibu litakalo kuja kichwani. Jibu lako pale litakuja mwanamke ni kiumbe dhaifu. Yaani amechukuliwa katika hali fulani ya sijui niiwekaje hii. Yaani katika hali fulani ya udhaifu sana sana sana. Ndio maana nikakuchukulia mfano. Tukija kwenye ufaulu darasani, mwanamke anaonekana akibebwa. Sasa sitaki kusema kwamba wanawake hawana akili. Hapana, sasa nashindwa kuelewa ni kwa sababu gani. Yeah.
Mimi naomba nikujibu, and I'll be referring to the Bible. Mwanamke aliumbwa kutoka kwenye ubavu, alichukuliwa kutoka kwenye ubavu wa mwanaume according to the Bible.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni Biblia kabisa. Na sisi tunaamini neno la Mungu. Kila mmoja kwa imani yake anaamini kwenye Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu ndo aliumba mtu. Alipoumba mtu ambaye ni Adamu, akamtoa mwanamke kutoka kwenye ubavu.
Okay.
Kwa hiyo Adamu alipoamka akamuona yule, the first impression ambayo Adamu aliichukua ndio ilifanya leo mwanamke anaonekana ni kiumbe dhaifu, kwa sababu alisema huyu ni nyama katika na mifupa katika mifupa yangu, kwamba ametokana na yeye.
Nyama yangu. Ndio.
Kwa hiyo kama ni wa kwake, ina maana anakuwa chini yake.
Chini yake.
Umeona eh?
Okay.
Sasa hiyo ndio ilitokana pale. Lakini mimi na wewe tunajua mwanamke ana nguvu sana, kwa sababu huyo huyo mwanamke alisababisha tunaishi kwenye hii hali tunaishi.
Okay. Mimi nikukatishe, naomba nikuulize swali la kizushi kabla tujaendelea. Hivi unafikiri ni kwa nini mara nyingi kuna ule msemo mtu anakuambia, unakuta anakuambia, I say kijana usishindane na mwanamke. Wewe unafikiri ni kwa nini watu wanasemaga vile?
Kwa sababu mwanamke ana nguvu na kwa sababu mwanamke ana akili sana kuliko mwanaume.
Nguvu ipi hiyo? Mambo iweke sawa. Uko na mwanaume hapa.
Hii wengi najua hautataka kusikia wala hautataka kuamini wala kuibeba, lakini mwanamke ana akili kuliko mwanaume.
Yeah. Kivipi?
Wanasema saikolojia inasema, hii ni sayansi. Sasa sijui kwa Mungu, lakini hii ni sayansi inasema na saikolojia inasema kwamba ukiona mwanamke mwanaume ana miaka 30 na mwanamke ana miaka 20 pengine na 4 au ana miaka 25, yule mwanaume wa miaka 30 amelingana na mwanamke wa miaka 25, ana akili ya mwanamke mwenye miaka 25.
Yeah. Okay. Okay.
Na ndio maana hata kwenye vigezo vya kuoa unaona huwa haishauriwi mwanaume kuoa mwanamke mkubwa kuliko yeye.
Edeni shetani aliwaambia nini wanawake pale?
Kuwa kama wewe tubaki Tubaki hapa. Tubaki hapa.
Okay.
Tukienda kulichambua hilo, tutaingia kwenye topic kubwa sana.
Yeah. Okay, mimi labda nataka nifahamu pia. Tukitoka huko labda nijue ni wanawake wangapi ambao pengine umeshawasaidia wametoka katika sehemu fulani kwenda sehemu fulani na wanajivunia kitu ambacho wewe unafanya.
Kwa ambao ninawafahamu, nina wanawake takribani hata 20.
Okay.
Kwangu mimi it's a very big step.
Okay, katika historia sasa, mwanamke wa kwanza, harakati zako katika kusaidia wanawake ilikuwaje? Yule mwanamke wa kwanza kabisa.
Alilia sana.
Okay, na alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa analia sana. Alikuwa hajiamini.
Yeye shida yake tu analia tu.
Alikuwa hajiamini. Alikuwa ni amevunjika. Alikuwa hana dira.
Ndio, ya maisha.
Sasa unaelewa maana ya kulia sana. Ukivunjika lazima utalia.
Okay.
Mwanamke wa kwanza kumuinspire ni mimi mwenyewe.
Okay.
Ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikikwambia mwanamke wa kwanza, siwezi kukutajia kwenye wale ambao labda pengine wali nilisema jambo kwao ama nilifanya kitu kwao wakabadilisha.
Okay. Okay.
Lakini mwanamke wa kwanza kubadilisha hali yake ni mimi mwenyewe.
Okay. Na katika kubadilisha hao wanawake, labda tuiweke sawa ili ieleweke. Unawasaidia kifikra, unawasaidia financially au unawasaidia katika njia gani?
Financially not yet, lakini kifikra, kimtazamo, lakini kuona the way through, kama amekwama mahali, then nitatafuta njia ya kumuonyesha kwamba hapa ulipo utakiwa kufanya hivi utoke na uende.
Okay. Okay. Katika historia yako ya kusaidia wanawake, si ndio? Ni mwanamke gani ambaye unakumbuka pia katika harakati zako za kusaidia wanawake ambaye pia alishawahi kupitia changamoto kubwa sana, ambapo ukikompea na wanawake waliopita unaona kabisa huyu alipitia changamoto kubwa sana, na pengine unaweza kutueleza changamoto gani na uliwezaje kumsaidia akatokana nayo?
Vitu vingine ni it's more of private, lakini inawezekana ananitazama muda huu na sija confirm kuweka story yake nje.
Yeah. Okay.
Inawezekana mbali na mimi kuna mtu mwingine anafahamu.
Okay.
Kwa hiyo kama nitasema they'll directly know ni fulani.
Okay.
Lakini changamoto mara nyingi za wanawake wengi wanapitia ni maumivu, maumivu ya moyo ambayo wengi yanawakuta kutokana na sababu mbalimbali.
Okay. Okay. Okay.
Wengine wamekataliwa, wengine wamenyanyasika kijinsia, sexually
Ndio. Okay.
wamenyanyaswa. So hizo zote ni aina za changamoto ambazo mwanamke kama mwanamke anakutana nazo, na ni nyingi kama hizo.
Okay. Lakini pia katika experience yako ya kusaidia hao wanawake uliowasaidia, unadhani tatizo gani kubwa limekuwa kubwa sana? Yaani kwa mfano watu uliokutana nao, wanawake uliokutana nao, pengine labda tukiangalia ni sexually au financially au fikra, ni kitu gani kikubwa ambacho kimekuwa kikikutanisha sana na wanawake?
Wengi ni zimechanganya.
Lakini kitu gani ambacho kinachukua nafasi?
Lakini kitu kikubwa ni huo ukatili wa kijinsia ambao unahusisha pia kimahusiano sexually hivyo. Wengi wanapitia huo ukatili.
Unafikiri ni kwa nini?
Si kwa sababu ya ile hiyo dhana ambayo imewekwa kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu.
Okay.
So wengi wanamwangalia mwanamke kama ni mtu ambaye anaweza tu kuonewa.
Okay.
Ni mwanamke ni mtu ambaye unaweza ukamtumia vyovyote. Kwa hiyo hiyo ndio maana unaona wengi wanapitia ukatili maofisini.
Okay.
Bosi hakupi kazi mpaka akutake kimapenzi.
Unaona, wengi sio maofisini tu, hata nyumbani. Ni mke lakini anapitia ukatili wa kijinsia wa kimapenzi, anabakwa na mume wake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni vitu vingi sana.
Okay. Labda nyuma ya pazia, katika harakati zako za kusaidia wanawake, pengine labda kuna watu wanaweka msukumo juu yako kukuwezesha, au harakati zako unaziendeshaje, au ni wewe mwenyewe unasimama wewe kama wewe kusaidia wanawake?
Kwa sasa ni mimi tu personally, lakini sizuii mtu kwa sababu leo nina watu labda 30.
Okay.
Itakuja kuna watu 100, 200, na lengo langu kufikia wengi zaidi kwa kadri ambavyo Mungu ataniwezesha.
Okay. Okay.
Lakini kama kuna mtu atakuwa anaguswa, then tunakaribisha. Kuna watu wana mataasisi, wana vyanzo vya vipato. Kuna wanawake ambao wanahitaji tu, pengine anapitia maumivu lakini anahitaji tu mchango, si mawazo, lakini akipata tu mtaji akaweza kuendesha maisha yake yeye mwenyewe, basi unakuwa umempigisha hatua sana. Ataweza kujitegemea, kama ana watoto atawatunza, kama ana familia atainyanyua, unajua. Kwa hiyo kama kuna watu kama hao ambao wako mioyoni mwao wako kabisa, mioyo yao ni safi, nia zao ni safi, ninawakaribisha.
Ndio. Okay. Swala la kizushi. Ulishawahi kunyanyaswa au kupitia hali ngumu kwa sababu ya wewe kuwa mwanamke?
Sana tu.
Ilikuwaje?
Wakati fulani nilikuwa bado binti mdogo tu kwenye harakati za kukimbilia kutafuta namna ya kutoka na kuwa mimi sasa kwenye eneo la uimbaji. Nienda studio moja ilikuwa Magomeni huko. Nilipata jamaa, nilifahamiana na mke wake.
Jamani, producer.
Alikuwa ni producer.
Producer hawa.
Sijui ni producer mpaka leo, sijui hata. Lakini akaniingiza box, akaniambia njoo tutafanya kazi na nini. And I was so excited. Ile excitement sasa ikaenda na nikakubaliana, nikakimbia na mimi mpaka studio. Kweli tukaenda, kumbe alikuwa na nia zake zingine.
Okay.
Alikuwa na nia zake zingine, kwa hiyo alijaribu kuni sijui, sipendagi kuizungumza, lakini alijaribu kunibaka yani. Kule ni kunibaka, alikuwa ananilazimisha kitu ambayo sikuwa tayari kufanya.
Ulikuwa na umri gani wakati huo?
1920 hivi.
Okay. Okay, labda turudi nyuma kidogo. Wewe kama Janet Jimmy na harakati zako hizi za kusaidia wanawake, hii ni swali pia jingine la kizushi. Unafikiri kama usingekuwa unapitia maisha usingekuwa unaona maisha ambayo mama yako anapitia, ungekuwa na harakati hizi ambazo unaziendesha sasa hivi?
Hiyo ni chachu tu. Ilikuwa ni chachu tu ya kwamba pengine Mungu alitaka nione hicho, lakini labda ni kitu ambacho Mungu aliweka ndani yangu.
Okay. Okay.
Na ndio maana sikifanyi kwa kutaka matokeo makubwa fulani nataka, no, no, no. Ninaifanya kama sehemu ya kusaidia watu na kuona watu wanavuka. Sio sehemu ya kupata maslahi.
Okay.
Ni sehemu ya kuona mwanamke anainuka na kuwa yeye.
Wewe unaamini vipi kama Mungu amekuitia kwenye hilo jambo au ni fikira zako tu?
Sio fikra zangu, it is in me. Kwa hiyo kama kitu kiko ndani, utakifanya bila manunguniko, either kwenye mazingira mazuri au mabaya, you'll still do it. Yani utakifanya tu. Hiyo ndo ambayo inanifanya na siachi, hata kama pamoja na changamoto bado siachi. Na sijawahi kufikiria kuacha.
Okay.
Na ndio inayonisababisha kuona kwamba ni kitu Mungu ameweka ndani.
Mtazamaji na msikilizaji wa Faith Victory Radio, kipindi hewani ni Kukwe, tunakwambia kuwa kama wewe, lakini pia usisahau kwamba tunabadilisha dunia tukiiga mfano wako. Huyu ni Janet Jimmy anatueleza basi ni jinsi gani ameweza kuwa yeye au Ni jinsi gani amefanyika kuwa yeye sasa hivi tunavyomuona. Lakini pia Janet Jimmy, naomba nirudi kwako nijue basi changamoto gani ambazo kubwa unazipitia kwenye hizi harakati zako kabla tujamalizia hapo.
Changamoto kubwa ni kipato, ule uwezo wa kuweza. Unajua kuna mwanamke mwingine anakuja kwako, unaona sasa ananitazama, ana picha kubwa kunihusu.
Nikienda hapa.
Unaona? Lakini ule ukija kwenye uhalisia, mwisho wa siku unaishia kumpa mawazo, unaishia kumpa hatua ndogo ndogo tu ambazo mwisho wa siku hazimvushi sana, bado zinaendelea kumweka kwenye matatizo. Japo anakuwa amevuka, kuna ufahamu amepata, lakini bado anaendelea kuwa kwenye hali ile ile duni. Sasa kama kingekuwepo kwamba kuna sponsorship ipo, kuna mtu anafanya labda kama kunahitajika, anahitajika apewe mtaji, anahitajika labda afanyiwe kitu fulani, hata kama ni uwezesho fulani, labda anatakiwa aende shule ili kupanua wigo wake, akiongeza elimu then kuna jambo litatokea, atabadilisha na kuna mahali ataelekea.
Okay.
Then ingekuwa ni kitu kikubwa sana kwa mwanamke, na ingekuwa ni jambo ambalo kwenye fikra tulizonazo labda wanawake wengi wangeinuka sana, na tungekuwa labda tunaona changamoto nyingi sana za ndoa, changamoto za malezi, labda pengine tungekuwa na ndoa imara, tungekuwa na watoto ambao wamelelewa na watu bora zaidi.
Okay. Lakini mpaka kufikia hapo ulipofikia, ni kitu gani kizuri ambacho kikiangalia kutokana na harakati zako za kusaidia wanawake kinakuwa kinakuhamasisha na kukutia moyo?
Kila mara napoona tabasamu
Kwa mwanamke.
kwa mwanamke, na nimekuwa sio mchoyo, kama nina jambo naweza kufanya limfanye mwanamke ajisikie amani, ajisikie sio mnyonge. Wakati mwingine huwa naingia mpaka hata mwenyewe kujisahau mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ninafurahia kuona mwanamke anafurahia, na ninafurahia kuona mwanamke anapiga hatua.
Okay.
Yaani hata kama nikimjaza tu fikra alafu akaenda akafanikiwa zaidi kuniliko, then I am so super glad.
Okay.
Yaani ninafurahia sana.
Yeah. Janet Jimmy, watu wanakuangalia, wanakutazama, lakini pengine labda kitu gani cha mwisho ambacho ungeweza kuwashauri wasikilizaji na watazamaji kuhusu wanawake?
Nazungumza na mwanamke. Mwanamke sio dhaifu.
Yeah.
Hilo lazima ujue. Mwanamke sio kiumbe dhaifu. Mwanamke ana nguvu. Mwanamke ana uwezo.
Okay.
Mwanamke anaweza kuwa chochote.
Okay.
Lakini mwanamke anatakiwa abaki kwenye nafasi yake kama mwanamke.
Okay.
Asiingie kwenye kubeba lile ambalo sio la kwake.
Ndio.
Unajua Mungu sio mjinga kuweka kwamba mwanamke awe mwanamke.
Yeah. Ndio.
Kuna kusudi kabisa kwamba kwa nini aliamua mwanamke awe mwanamke. Kwa hiyo mwanamke abaki tu kwenye nafasi yake ya kuwa mwanamke.
Okay. Ndio.
Asinyanyue mabega, asijaribu kutamani kitu ambacho hawezi kuwa.
Okay. Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Ninaweza kuwa na maana kubwa, lakini nitaelezea kwa ufupi.
Okay.
Mungu aliweka mamlaka kwa makusudi. Na kila mamlaka inatoka kwa Mungu.
Ndio.
Na alipoumba alisema mwanaume atamtawala mwanamke.
Okay.
Sasa hapa hii kutawala ndio ambayo inachukuliwa ndivyo sivyo na wanawake wengi ama wanaume pia wenyewe kwa kuto kufahamu.
Ndio. Okay. Ndio.
Mwanamke ukimtawala vizuri, Utakula mema ya nchi.
Okay.
Hii ni kipindi kingine, tutatafuta wakati tuje tuzungumze vizuri.
Naam.
Lakini ninachosema tu, mwanamke ana nguvu, ana uwezo na anaweza kuwa chochote.
Okay.
Na inawezekana mwanamke kufanya jambo kubwa na watu wakastaajabu.
Okay.
So usijichukulie poa wala usione tu na. Kuwa wewe na fanya kwa maslahi ya taifa na kizazi chako.
Okay.
Na kwa utukufu wa Mungu Mwenyezi.
Okay. Asante sana. Labda pengine watu wanataka kujua unapatikana wapi. Najua kuna wanawake wanakusikiliza na kuna wengine wanakuangalia sasa hivi kupitia Faith Victory Radio, lakini pia labda wanakupataje wakitaka msaada wa kifikra, mawazo kama hivyo unavyotuelekeza hapa, wanakupataje?
Mimi napatikana, unaweza kunipata kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Yeah.
Lakini pia unaweza kunipata kwanza Facebook, YouTube pia napatikana.
Yeah. Yeah.
Kwenye akaunti yangu ya Janet Jimmy. Janet Jimmy iko YouTube, niko Facebook, niko Instagram. Lakini pia unaweza kunicheki tu moja kwa moja kupitia namba zangu za simu. Sasa sijui kama ni sawa kuziweka public hapa.
Yeah. Yeah.
Lakini kama utanihitaji, just call me. My number is 0625 56 1408. 0625 56 14 08.
Asante sana. Mtazamaji na msikilizaji wa Faith Victory Radio, kipindi hewani ni Kukwe ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi saa 10. Tunakwambia kuwa kama wewe, lakini usisahau kwamba tutabadilisha dunia tukiiga mfano wako. Mimi ni Emmanuel Samuel kutoka Faith Victory Radio. Basi nikutakie mapumziko mema. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube pale, nenda like na comment ili tujue basi ni kitu gani cha kufanya na kitu gani cha kuendelea kukifanya. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya. Basi tutakutana tena katika kipindi kijacho. Asante sana.